KIKULACHO kinguoni mwako, uliyemwona ndugu. Mbona maisha yangu si kama ya wengine, yangu yamekuwa yenye utata. Nini nimekosea kwa hali ngumu nayopitia? Najiuliza ni mkosi gani? Hey.
Mbona unasinzia kazini? Sana wazania. Hivi maji ni mtu anaingia humu dukani anaiba kila kitu, wewe tu umesinzia. Hivi unajielewa? Si bora tu ukatoka mimi nakaa dukani. Mimi mke wangu. Wewe vipi? Kama huwezi kuuza humu dukani, nenda nyumbani ulale. Kama huwezi kuuza humu dukani, kazi yako kulala hapa mlangoni, basi uende nyumbani.
Sasa nikienda nyumbani, atakayeshinda hapa ni nani?
Hata mimi mwenyewe hizi kazi naziweza.
Kijana, karibu.
Asante mganga. Mganga kweli kabisa. Mganga ni wachawi.
Unasema waganga ni wachawi? Tangua kauli yako.
Basi mganga, mimi nimekuja hapa ili nione nafanyaje ili niweze kufanikiwa kwenye mambo yangu.
Sawa, hiyo haina shida, kazi ndogo.
Ni sawa mganga, mimi nakuaminia, ndio maana nimekuja kwako.
Sasa nakupatia dawa. Dawa nayokupatia, kesho kutwa kwako kutakuja mgeni, nusu yake kisha tumaliza kutenganisha, mpatie mtu yule anayepeleka mtoni, asiongee na mtu yoyote yule. Umenielewa?
KIKULACHO, KIKULACHO.
Fungua. Oh, vipi? Na salama kwema kijana. Kwema, siku hizi huonekani kidogo. Naonekana niko busy na kazi. Okay, vipi? Bosi nimemkuta? Hapana. Bosi ametoka. Waweza ukaniambia nini? Ametoka akaenda mjini. Ameenda mjini. Sawa. Labda kuna shida kijana akija nimpe taarifa. Ah, wote usiwaze. Ah, poa.
KIKULACHO, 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 KIKULACHO.
Shida ni moja yani, ndugu yangu.
Shida gani anakusaidia?
Yaani pesa siku hizi biashara haiendi. Shida nimekaa hapa kuanzia asubuhi hadi jioni. Mauzo hamna. Nadaiwa kodi. Hadi hata sielewi. Sijui nifunge duka.
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Rafiki yangu, inabidi ufanye jambo cha kufanya, wewe jiongeze. Wewe ujiongeze tu. Wewe fikiria. Naona hiyo inaingia.
Kama hivi sasa.
Kwa maana inawezekanaje kuanzia asubuhi mpaka jioni uuze? Oh, tafakari, unaona inaingia.
Hiyo inaingia. Sasa hiyo ndio gani? Maana narudi kwenye familia.
Yangu naona una maswali. Ngoja nichana wewe, nipe juice.
Juisi.
Yeah.
Labda ndugu yangu kuna juisi nilikuwa nataka kuitumia hapo.
Kikulacho kinguoni mwako, uliyemwona ndugu, kumbe ndo adui yako. Kitokio kikulacho, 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 ulacho, kikulacho, kikulacho, kikulacho.
Kijana.
Karibu boss.
Asante. White.
Naam.
Naona unaendelea na kazi.
Nipo.
Okay, poa. Mimi niko ofisini.
Samahani boss.
Ya, bila samahani.
Kuna kijana amefika hapa ofisini akawa anakuuliza. Akasema bosi yupo? Mwambie ameenda hapo mjini.
Kijana? Kijana gani? Oh, Daudi.
Huyo huyo.
Okay, poa.
Ndio.
Huyo jamaa nafanya naye mawasiliano.
Sawa sawa.
Sasa haina shida. Wewe endelea na kazi.
Asante boss.
Kikulacho kinguoni mwako.
Shoga yangu mimi kilichonileta hapa. Miguu mimi ninavyoiona. Yaani mimi sijui nikoje. Yaani kwangu nyanga nyanga kueleweki. Hivi unajua leo nimetoka kwenye mishemishe zangu nimekuta mume wangu amelala kibandani. Hamna mteja hata huyo. Yupo kwenye kiti amesinzia.
Kwamba amelala amelewa.
Hajalewa, yaani piga usingizi kabisa, yaani amesinzia, yaani haelewi.
Kwa hiyo shoga yangu, tatizo ni mume wako, tatizo ni dukani.
Mimi hata sijui tumerogwa dukani humo, mimi hata sielewi. Maana kila mtu akiingia kazini, yeye ni kusinzia, sio mara moja wala mara mbili.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mpati wateja, wateja anawaona anapotezea, anasinzia au?
Mimi hata sielewi, maana kila nikimkuta mkuta yuko peke yake. Yaani sielewi.
Shoga yangu na wewe. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mpati wateja?
Ndio. Sasa mtu kama anaingia ndani, hana hata shilingi 100. Na ukijaribu kwenda pale utakuta amesinzia.
Shoga yangu, sasa hivi dunia imechangamka. Sasa hivi ndugu yangu, ni kutumia hichi kichwa chako ndio kitakao kukufanya uishi hapa mjini. Umeelewa?
Unamaanisha nini?
Yaani shoga yangu naona unazubaa, tatizo lako ndio hilo. Hivi wewe, shoga yangu na uzuri wako wote huwezi kupita njia za mkato, maana kama umepita njia ya kunyooka umeshindwa, pita mkato shoga yangu.
Sasa ndo mawazo hayo shoga yangu, baadaye nikaja kwako.
Ah, shoga yangu na wewe ukui. Unajua kuniaibisha. Shoga yangu umeshindwa kuzungumza. Unaona mwenzako ninavyowaka. Na si unaona mazingira nilionayo, nimefanya hapa anapambuka, yanapendeza. Tena unajionea mwenyewe kwa macho. Angalia mrembo. Wote shakupanga mpaka lini na ukapuku wako wa dukani mpaka lini? Shauri yako shoga yangu, changamka hapa mjini. Wewe toa macho, shauri yako. Dunia hii.
Sasa sikia nikwambie. Mimi kwenda kwa mganga mwenza siwezi. Najua tu Mungu siku akitubariki atatubariki pia. Kama wewe tutapata maana vitu tunavitafuta. Mimi ninachotaka nijue utanishauri kwamba nikaende huko kwa wachungaji wakaniombee Ili mume wangu aache hata kusinzia dukani akapambane. Ndio nanishauri shoga niende kwa mganga.
Shoga huyo Mungu anajibu leo, anajibu leo na mimi mwenyewe nilimsubiri toka nazaa mtoto wa kwanza mpaka sasa hivi mtoto wa nne. Mungu hajajibu, anachelewa. Mimi nikatumia njia za mkato. Sema kwa njia za mkato sasa hivi ningekuwa wapi? Eh? Wewe kwetu sisi tulivyokuwa kapuku vile, mwanaume alikuwa yani ananuka jasho mpaka nilikuwa simtamani. Wewe sasa hivi unavyowaka. Shauri yako. Na mimi na wewe shoga utakufa kama ni hivyo. Tumia njia unayotumia mimi, wewe ndio shoga wako, ni shoga wangu wake kama mimi. Shauri yako tena simu yenyewe itakuwa yenyewe umekufa. Kalia nichoka.
Kikulacho kinguoni mwako, uliyemwona ndugu, kumbe ndo adui yako. Kitokio kikulacho, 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 kikulacho.
Jana nilikuwa ofisini nikaambiwa ulikuja.
Ndio, nilikuwepo.
Okay. Sasa nataka kujua ulikuwa na mazungumzo gani wewe na mimi?
Mazungumzo yangu ni tu ya kawaida, hakuna kitu.
Oho. Okay, vipi kazi zinaendaje?
Kazi inaenda salama, natekeleza kila kitu unachoniambia, hivyo sio na shaka juu yako.
Okay. Sasa sikiliza. Muda si mrefu naenda kupatia kazi nyingine. Naomba uwe makini kijana wangu, maana hii inaenda kukupa kazi ngumu sana. Umezoea kupeleka mizigo ambayo ni mepesi, lakini time hii nakupa mzigo ambao ni mzito sana. Naomba uwe makini na kazi zangu nazokupatia. Sasa time hii naomba hii kazi uwe makini nayo, si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Okay. Sasa naomba tutafutane kwa wakati mwingine ili tupeane maelekezo vizuri kuhusu kazi. Umenielewa?
Asante sana bosi, natekeleza yote unayoniagiza.
Okay. Sawa sawa. Okay. Unaweza kuondoka. Tutaonana wakati mwingine.
Kikulacho kinguoni mwako, uliyemwona ndugu, kumbe ndo adui yako. Kitokio kikulacho, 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 kikulacho.
Kweli. Leo umekuwa jamani.
Sasa hizi kwema.
Salama. Kwema, jambo.
Jambo, anaendelea huyo?
Anaendelea vizuri.
Huyu kadugu.
Anaendelea vizuri kwa kweli.
Aveje? Unaendelea hapa?
Anaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Huko umefika saa ngapi?
Basi kufika pale saa 11 hivi.
Jamani, leo unajua kumshtukiza, hata sikuwa na taarifa. Karibu mwana. Karibu.
Vipi kaka yupo?
Kaka ametoka kidogo. Ila anakaribia, maana ndio muda wake kutoka kazini.
Sawa sawa.
Karibu sana shemeji.
Shakaribia.
Shem, kwa nini kuandalia kinywaji gani labda?
Kinywaji nashukuru ninacho,
Na wewe Shem, jamani, jisikie kama uko nyumbani.
Nishajisikia mimi sina shida.
Kwa wewe maji yanatosha.
Yanatosha.
Juisi, najua napenda juisi ya maji.
Na kwa sasa sijisikii kikweli.
Vile basi nikuandalie chakula, unajua kwenye chakula au unapenda.
Chakula hamna. Chakula hamna. Chakula au nitengeneze chakula.
Alafu najua unapenda sana wali wewe.
Wali kama kawaida.
Mdogo wangu, karibu sana.
Karibia.
Karibu.
Karibu.
Asante za hapa.
Nikusaidie shemeji.
Umechoka?
Anazingua.
Ah, Gregory, niambie za huko utokako.
Za Naam. Asa jambo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unajua ni muda mrefu umekuja hapa nyumbani.
Nini?
Mdogo wangu unanisahau eh?
Hapana, ni majukumu.
Ni kweli.
Majukumu.
Vipi wife, ushampatia chochote huyu?
Kweli si unamjua mdogo wako vile amekataa.
Ah, Gregory. Kabisa unakataa hata juice?
Sio kwamba nimekataa, nimekuja.
Ah, mdogo wangu unanikosea.
Hapana, ni nini?
Okay, poa. Ah, ni sawa mdogo wangu. Mimi niseme karibu sana.
Shakaribia.
Ya, sisi tupo kama unavyojua. Unavyotuacha ndo unavyotukuta.
Ah, brother, uongo huo.
Sisi hatubadiliki.
Kwamba mimi sioni.
Ah, mdogo wangu.
Naona siku hizi mambo ni mazuri.
Lakini sio mbaya. Karibu sana.
Kikulacho, kikulacho.
Umepata likizo au?
Kwenye kampuni yetu tuna likizo za mara kwa mara. Baada ya miezi 3 tunapewa likizo. Unaona? Kwa nipo likizo wiki 2.
Ah, wiki 2?
Wiki 2.
Okay, poa, sio mbaya. Kwa kuwa umekuja kutuona na sisi familia yako tupo, karibu sana.
Kabisa kabisa.
Okay. Basi mdogo wangu mimi nipo.
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana.
Haina shida.
Nadhani umemkuta wife amekukaribisha vizuri. Basi maisha yaendelee.
Haina shida.
Ah, sawa. Ah, wife. Nakuhitaji nje kidogo.
Sawa, shemeji, tusikie una amani.
Kadonchoni nampeleka.
Eh, wewe nikuachie.
Ah, nenda naye.
Mke wangu, mimi mganga nilivyoenda kule alinipa maelekezo na akanipa dawa. Akadai kwamba ile dawa inatakiwa nimpe mtu aipeleke sehemu mahali fulani. Lakini cha kushangaza ile dawa aliniambia nimpe mtu ambaye atakuwa ni mgeni. Na mgeni huyo nashangaa kuwa ni mdogo wangu.
Sasa mume wangu, kwa nataka kusema mgeni ambaye itakiwa anayehusika ni kwa mganga ni mdogo wako.
Mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu mganga alichoniambia alisema kwamba mtu atakaye kuja nyumbani ndo nimpatie hiyo dawa na hakikisha anaifanyia vitu anavyotakiwa kuifanyia. Halafu pia baada ya hapo huyo mtu anatakiwa awe zezeta.
Sikia mume wangu, kwa sababu sisi nia yetu si ni kutaka pesa, nataka kuwa na maisha mazuri, maisha makali yani kama mimi mke wako ni wake nizidi kupendeza.
Yes.
Mdogo wako tu wewe mpe, kwani sina ndugu wengine, kuna ndugu mmoja eh? Shabani yule si yupo, Juma yupo, huyo tu mmoja jamani, au umemsahau na uchungu naye? We mpe tupate hela, alafu mtu mwenyewe ni mmoja, utoi wengine.
Okay. Wewe nenda, nitaifanyia kazi.
Sio utanifanyia kazi, fanya kazi kweli.
Okay, nimekuelewa.
Wewe kalia kulia ndogo utakufa maskini, shauri yako.
Mume wangu.
Nini? Sawa.
Tuendelee.
Kama unavyoniona.
Kuna kazi.
Kama kawaida tushazoea.
Pole.
Shapoa. Waje tangawa hata chai.
Kwanza mimi mwenyewe nimechoka, nilikuwa kwenye mishemishe zangu huko ndo narudi.
Mishemishe zako waga haziishi.
Mume wangu. Mimi mtoto wa kike alafu bado mdogo.
Sawa, najua yaani bado mdogo kivipi.
Wacha nitembee tu nijizungukie huko.
Sasa nitakuletea.
Saa ngapi?
Kwani saa ngapi?
Nikicheki hapa naona saa 7.
Basi nitapika chakula cha mchana nitakuletea.
Sawa. Ila kumbuka kuwahi.
Wangu, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho?
Huko nilikokuwa huko nilienda bwana kwa rafiki yangu leo nikamwomba ushauri, lakini sasa ushauri alionipa, ushauri niliopewa huko hata sijauelewa, ila ngoja ukifunga tu uje mapema nyumbani ili nije nikwambie.
Au bora nifunge.
Wewe fanya tu kazi zako maliza, then tutakuja nyumbani.
Haya sawa.
Haya, kwa baadaye.
Haya sawa.
Blaza unaniita?
Ya, mdogo wangu nimekuita. Nimekuita hapa na sababu. Na tena naomba unisikilize kwa makini. Unanielewa? Mdogo wangu. Mimi ni kaka yako.
Najua.
Nadhani unatambua pia na kwamba mimi nimekutangulia kuliona jua. Sawa? Sasa nisikilize. Mdogo wangu, haya mazingira kama unavyoyaona, haya mazingira sio salama kama unavyoyafikiri. Sio, unanielewa?
Kuna wezi?
Mimi ndio nakupa maelekezo sasa. Nisikilize. Haya mazingira sio rafiki kwa maisha yako mdogo wangu. Yaani namaanisha watu wenye macho mawili kwenye haya mazingira ni wengi sana.
Ah, unamaanisha nitoke niende kijijini kwetu kwa mama?
Okay, subiri, subiri. Tulia, nisikilize. Mdogo wangu, nataka nikupe dawa. Yes. Nakupa dawa ambayo itakusaidia wewe na familia yangu pia. Dawa hiyo ina masharti. Hii dawa inatakiwa kesho asubuhi. Yaani kabla hata hujapiga mswaki, hakikisha unatafuta mto wowote wa mazingira haya ambao una maji yanatiririka. Ndugu wangu, wewe sio mgeni huku. Mazingira yote yanayajua. Unakumbuka kipindi kile unakuja ukiwa mdogo na unakuta unapiga mipira kule na wadogo zako. Unakumbuka? Sasa nisikilize. Shika hii dawa mdogo wangu. Shika, acha kuniangalia.
Unasikia brother bana. Brother mimi nikuheshimu. Kuhusu mambo ya dawa kwa kweli tunavunjana heshima. Unaona? Sasa mimi wapi na wapi na dawa, wapi na wapi na kurogana.
Hivi mdogo wangu, kwanza unanichukuliaje mimi?
Ulisikia nakuchukulia kama brother.
Okay, sasa sikiliza. Na hapa na kuamrisha kama kaka yako.
Na kaka kwenye uchawi kwa kweli hamna nani, hamna mjadala.
Nani mchawi wewe?
Sasa dawa za nini hizi?
Sikiliza.
Uchawi. Makoroga mimi sasa.
Unataka ukae hapa, hutaki kukaa hapa?
Mbona kama nini mwenyewe najua.
Aha.
Gani?
Sasa sikiliza. Kama huwezi kufanya hiki ninachokuelekeza, huwezi kukaa hapa, maana itahatarisha maisha yako na familia yangu pia. Si unanielewa? Kwa please mdogo wangu.
Ah, kwani wewe usipeleke mtoni?
Mdogo wangu, mimi nina mambo mengi. Nahisi kabisa wewe unajua.
Mengi wapi brother? Sasa kuna moja unayosema.
Shika hii dawa.
Kaka, mimi mambo haya mimi sitaki mambo ya kurogana rogana. Yaani haya mambo ya kurogana rogana mimi sitaki kabisa kabisa. Na hii ni moja tu, sitorudia tena. Mimi nakwambia ukweli. Na siku nyingine usiniletee mambo ya uchawi uchawi ya kurogana.
Peleka hii dawa kwenye mto wenye maji yote yanayotiririka. Na hakikisha, hili ni angalizo. Wakati unapeleka hii dawa, hakikisha njiani usiongee na mtu hata mmoja. Fanya kazi hiyo kama nilivyokuelekeza. Umenielewa? Umenielewa?
Nitaifunga hapa hivi.
Kikulacho kinguoni mwako, uliyemwona ndugu, kumbe ndo adui yako. Kitokio kikulacho, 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 kikulacho.
Kikulacho, kikulacho,